Oria.
Hatuwezi deal na corruption kama bado tuko na mtu anaitwa William Samoei Ruto kwa ofisi.
Oria.
Hatuwezi deal na corruption kama tuko na mtu anaitwa Governor Sakaja kwa ofisi.
Ah, sawa.
Therefore nasema hivi, kama William Samoei Ruto ako serious na mambo ya corruption na kudeal na mambo ya corruption, yeye mwenyewe aresign, akuwe good example kwa Wakenya. Then akishatoka kwa ofisi, tunaingiza mtu mwenye ako mature, mtu mwenye ana damu na corruption na mambo mingi kwa mkono yake kwa hiyo ofisi. Therefore nataka kuambia William Samoei Ruto, kwanza hauna interest na nchi yetu ya Kenya. Wewe as the president unajua tu vizuri tuko na EACC, body yenye inachunguza mambo ya corruption. Then wewe una form team ya multi agency kuangalia watu wenye wako corrupt.
Basi
Unajua vizuri hii team haitaanza na William Samoei Ruto. Hii team itaenda kwa mnyonge, mbunge ama ule governor mwenye support William Samoei Ruto.
wabunge ni wanyonge. Wabunge ni wanyonge.
So nataka kusema hivi, Nuru, relax.
I'm relaxing baba.
So nataka kusema hivi ya kwamba William Samoei Ruto, mambo ya corruption usiongelee, kwa sababu mambo ya Areki Mwareri, hizo scandals zote ziko kwa William Samoei Ruto.
Ni zake na mahindi.
Mambo ya land scandals za lands ziko kwa William Samoei Ruto.
Hilton Hotel, Lavington Hotel.
Hapa Rongai tuko na 40 acres yenye William Samoei Ruto alinyang'anya mapastors akajenga affordable housing. Hiyo ni corruption. So William Samoei Ruto hata last year alitravel na 200 million ya Wakenya. Hiyo ni corruption. So William Samoei Ruto, corruption mingi yenye uko nayo, kwanza deal na ofisi yako. Deal na ofisi yako.
Waluke, adili na Waluke.
Wakina Waluke, wezi wakubwa, na hao watu bado Anne Waiguru 200 million ya NYS wako ndani ya Ruto, wana worship Ruto kama Mungu, kwa sababu wasipo worship William Samoei Ruto wanaweza fungwa ama kuwa interrogated.
Wezi. Ano Waiguru. Baraza atafungwa.
Tunasema ya kwamba sisi tumechoka na William Samoei Ruto kama bibi mwenye zai. Therefore William Samoei Ruto 2027 unaenda nyumbani. Hata kama umeoa na bibi yako azai, utaambia wazazi wa bibi yako ya kwamba huyu msichana nimechoka naye, wacha niwarudishie kwa mkono wenu.
Nimerudisha mzigo wenu.
Tumechoka na William Samoei Ruto. Na ndio bado nashangaa mavijana wanakuja kwa mic. Umepewa chance ya kuongea na the Republic of Kenya na Wakenya wenye wako nje. Uambie shida yenye ina affect Wakenya, mama yako mwenye kule nyumbani. Wewe unasema Ruto two term.
Ulienda nini State House kama wewe ni mtu wa chama?
Ukiambiwa Ruto two term, ukiambiwa Ruto two term kwa sababu gani hauwezi sema.
Piga.
Nuru, tusiingie hapo.
Nuru, wewe na wewe ulichukua pesa Oscar Sudi kwa nini?
Tusiingie hapo tafadhali. Nipe time.
Tulia.
Nipe time.
Na mjukuu hii kiti na kuuma.
Kama
Kwa sababu unapiga kelele na wewe uko na pesa kama pesa ya Oscar Sudi.
unajua mimi serikali,
Wacha
Mlienda nini State House?
rudishia Oscar Sudi pesa yake bwana.
mimi sijawahi kula pesa ya William Samoei Ruto. Ruto, nataka kukuambia kama unataka kurecover pesa zako urudishe kwa mambo, kwa nini ulipe hizi ma corruption. Chukua pesa ulipatia huu gunia anaitwa Nuru Okanga 700,000.
Waenda kazi, ulienda State House ukapewa 2,000. Mimi nilipewa 700 kwa sababu I'm wise people.
So nataka kusema hivi, wewe kwanza hufai kupinga hata serikali, hufai kupinga serikali, hufai kupinga serikali, hufai kupinga serikali.
700 na 2000 huwezi linganisha. I'm wise people. I'm wise man.
Wewe ndio unafaa kusupport serikali.
I'm wise man.
Order, order, order.
Mr. Speaker, I'm wise man.
So nataka kusema hivi,
Order, please, order.
Na sijasoma.
kwanza Mr.
I'm not learned person, but I'm wise man.
Speaker,
Ah,
Wewe.
order, order. Umejaa mama, unataka kuongea?
unajua the more argue na wewe sitatoka hapa.
Thank you. Thank you.
Si unataka kuongea?
Una document na una kazi.
Si unataka kuongea?
Eh.
Ashaongea ama ameongea?
Ungepiga kelele.
Wenye wana
Ngoja tu.
We tukue na nini oria kiasi.
Unajua the moment mtu ananisumbua ndugu yangu, sitatoka hapa.
Wewe ni speaker. Nuru, wacha kusumbua Oria bwana.
Eh.
Nuru. Wacha Oria aongee bwana.
We tupeane ni mtu time aongee.
Wacha kusumbua.
So Mr. Speaker, wale corrupt people wana worship Ruto na Raila Amolo Odinga kama Mungu yao. Juu wanajua wasipo worship hao watu hakuna watakuwa na shida kubwa sana. Junet Mohamed hapa nini hapa Suna East anasumbua watu kama sijui swara.
Amefura kama beti.
Na yeye mwenyewe si Mkenya, lakini pesa ya watu wa Suna East ionekani mahali inaenda. Junet Mohamed ndio watu wanafaa kushikwa na viboko na wanaingizwa kwa cell.
Wewe ndio baba ya Junet.
Sakaja viboko na kwa cell. Hao watu wako wengi sana. So mimi nataka kuambia hivi ya kwamba sisi mavijana ndio tutachange nchi yetu ya Kenya. Tutachange nchi yetu ya Kenya, Mr. Speaker. Leo babu alikuwa kwa Citizen. Then maoni ilikuwa inachukuliwa. Maoni ikachukuliwa kwa watu wa Nyamira. Then a youth mwenye ako na miaka kama mimi anasema eti unajua hata haja understand kwa nini babu wakina babu anasema Kenya moja. It doesn't mean that Kenya moja ni kuform party.
First we must understand within Kenya moja na kuform party.
Collusion na chama.
Hiyo ni collusion. Hiyo ni mambo ya kucorrupt na kusaidia wananchi. Then wewe unasema eti Babu akienda line yake achane na Raila, eti Babu hatakuwa governor. Let me tell you one thing. Sio lazima Babu akuwe governor. Babu anaweza maliza na aende kwao. Unasikia? So hiyo mambo yenye mnataka kuworship watu kama Mungu, hakuna Mungu. The only God to worship ni Mungu mwenye ako kwa star, kwa sky.
Na Raila Amolo Odinga.
Raila si Mungu by the way.
Ni Mungu tu wa uko biguni mwenye alikuzaa. Usi worship binadamu as if wewe hutawahi kufa. Usi worship binadamu kama Mungu. Tuko na Mungu mmoja tu mwenye alituumba na mwenye aliumba mbingu na nini radhi.
Niko na swali, speaker. Niko na swali.
Unasikia?
Nyamu si Mungu.
I have question.
So nataka kusema hivi ya kwamba William Samoei Ruto 2027 inakaribia, 2026 tunaanza kazi. Unaenda nyumbani, hata gari yenye itakupeleka nyumbani kama imetoboka bado itaenda tu na pancha.
Raila ita yeye.
Lazima ifikishe Ruto kwao. Ikishafikisha Ruto kwao, Sakaja tunamtoa kwa hiyo ofisi kwa sababu kazi imemshinda. Then kuna mama pia ametolewa kwa ofisi.
Wewe peleka kielele.
Kama umewachwa achika. Gloria Orwoba, wacha kusumbua watu kulialia ukienda kwa Senate kila mara. Ukishatolewa kwa ofisi, toka na uende nyumbani. Wewe ndio ukuwe reality ya William Samoei Ruto ya kwamba one term is real. Na one term inakuja na sisi mayouth. Sisi ndio tunaenda kupiga kura kutoa Ruto. Hao watu wanasema tuta mawana kura na wapigangi kura, hata ID hawana. So watakupeleka aje? So Ruto unaenda nyumbani na sisi tumechoka na William Samoei Ruto. 2027 we need nothing but change. Change to change our life, change to change young people. Si eti una worship wanasiasa na uko hapa njaa.
Cut out and go home.
Una worship wanasiasa, ndevu iwezi nyoa kama ya Nuru.
Cut out. Cut out.
Asanteni sana.
Sawa.